Ni siku ya Jumanne tukiwa hapa Serena Hotel katika mkutano wa wanahabari wa klabu ya Simba, ambapo siku ya leo walisema wanakwenda kufanya uzinduzi wa programu yao maalum ya Back to School. Nini kinakwenda kujiri hapa na nini maana ya Back to School ikiwa na lengo gani, tutakwenda kujua kupitia uongozi wao wa klabu ya Simba, akiwemo meneja wa habari na mawasiliano na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Imani Kajula.
Back to School. Tangu mwishoni mwa wiki iliyopita tumekuwa tunatangaza, lakini bila kutoa taarifa rasmi ni kitu gani tunakwenda kufanya, na hii leo ndio ile siku yenyewe ambayo tunakwenda kupata maudhui ya ndani kuhusiana na program nzima ya Back to School. Mbele yenu tuko na CEO wa klabu ya Simba ndugu Imani Kajula ambaye yeye atakwenda kueleza kinaga ubaga juu ya dhana nzima ya Back to School. Lakini tuko naye mkuu wa program za vijana kutoka Simba Sports Club ndugu Patrick Rweyemamu. Nyote mnakumbuka tukiwa katika ukumbi hapa hapa tulitangaza juu ya kuanza kwa program za vijana na tayari programu hiyo imeshaanza ikisimamiwa na kuratibiwa na Patrick Rweyemamu akiwa kama mkuu wa programu hizo. Lakini tunaye mkuu wa fedha kutoka Simba Sports Club ndugu Ahmed Abdullah, naye tuko naye hapa kuonesha ni kwa namna gani tumedhamiria kufanya makubwa kuhusiana na programu hii ya Back to School. Tuko na washirika wetu kutoka benki ya NMB. Nakumbuka vile vile pale Kawe tulianzisha kadi kwa ajili ya mashabiki wetu wa Simba, na kwenye kadi hizo tuna kadi za watoto ambazo zinatolewa na benki ya NMB. Kwa na wenyewe wako hapa kwa ajili ya kuhanikiza jambo hili kubwa la Back to School. Lakini vile vile tuko na Sunderland the only one ambaye ni mzalishaji na msambazaji wa jezi za Simba Sports Club. Na safari hii tunaona tumekuwa na jezi bora, jezi nzuri, jezi za kipekee ambazo watoto wa Simba wanaweza kuvaa na kupendeza chini na juu. Sasa kuhusiana na program nzima ya Back to School, nimpe nafasi hii mtendaji mkuu wa klabu ya Simba ndugu Imani Kajula atueleze kinaga ubaga nini kimo ndani yake kwenye hii program nzima. Karibuni.
Asante sana Ahmed Ali. Habari za asubuhi waandishi wa habari. Najua tuko live walioko majumbani, habari zenu, lakini tambua uwepo wa kwanza mkuu wetu wa program za vijana Patrick Rweyemamu, Ahmed Ali, nikushukuru mkuu wetu wa idara ya media na mkurugenzi wetu wa fedha na utawala Ahmed Abdallah, lakini pia tunaye Sunderland Bumbuli kutoka benki ya NMB pamoja na Madam Belinda. Watoto, habari za asubuhi. Pia tuna furaha kubwa kuwa na watoto kutoka kwenye shule mbalimbali, lakini pia klabu ya Simba kwa kuwa sisi tuna Simba Queens, si ndio jamani eh? Ehe, nao wapo hapa, lakini Simba Queens wadogo, lakini pia tuna vijana wengi tu wako hapo kuwakilisha mamilioni ya watoto walioko majumbani na wanafunzi. Leo hii tunaenda kuzindua program maalum ambayo kwa jumla ya wiki nzima tumekuwa tukizungumzia, tukiipa concept ya kuwa ni back to school. Back to school ni nini? Ni mkakati wa klabu ya Simba kurudi mashuleni. Kwa nini mashuleni? Simba ni klabu yenye kuamini katika kujenga mashabiki wa miaka ijayo, kwa sababu ushabiki unajengwa toka utotoni. Kwa hiyo basi, Simba itakuwa na program maalum na mashule mbalimbali nchi nzima. Pindi Simba inapokuwa inacheza, tutaalika watoto wa shule kuja uwanjani. Ni mara chache na nadra tumekuwa tukiwa na maeneo maalum ya watoto. Kwa klabu ya Simba itatenga maeneo ambayo watoto watakuwa wanakaa, na tunaamini kabisa kwamba wazazi wataongozana na watoto wao kuja uwanjani.
Lakini niseme kwamba pamoja na kualika watoto hususan wa shule kwenye michezo mbalimbali ya Simba, lakini leo hii tuko mbele hapa na mkuu wa programu zetu za vijana Patrick Rweyemamu, kwa sababu pia lengo letu ni kuanza kuona walimu wetu wa soka la vijana na hata timu zetu senior wakitembelea shule mbalimbali kwa ajili ya kusaidia na kuendelea kuchagiza soka, uchezaji wa soka. Maana yake ni nini? Ni kwamba ni bahati mbaya kwa Mwalimu Matora yuko Tanga kwenye kozi fupi, lakini naye angekuwepo hapa. Kwa tuta identify shule ambazo tutaanza kufanya nao program hizo. Tunatambua watoto huwa wanakuwa na siku ya michezo ambayo ni Ijumaa, na Simba sisi ni wapana sana, wapana in a sense of tuna walimu wengi ambao ni mashabiki wa Simba, tuna watu wengi wataalamu wa michezo ambao ni mashabiki wa Simba. Kwa programu hii tunategemea pia tushirikiane na shule mbalimbali nchi nzima. Eneo jingine ni eneo la bidhaa ambayo tumeanzisha mahususi kwa ajili ya watoto ambao pia ni wanafunzi, na ni eneo la kadi. Na wote mlishuhudia kwamba benki zetu mbili kubwa Tanzania ziliingia mkataba na Simba Sports Club, nikimaanisha NMB, na tushukuru wako hapa kuwakilisha benki yao, lakini pia na CRDB Bank. Na punde pia benki ya NBC nao watakuja kushirikiana nasi, benki ya NBC ikiwa ndio wadhamini wa NBC Premier League. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunaongeza wigo mpana zaidi. Lakini kadi za watoto nadhani tusiziangalie tu kama ni kadi peke yake. Tuangalie upande wa pili ambao ni muhimu zaidi nao. Uwekaji wa akiba unajengwa toka utotoni. Kwa hiyo ni vizuri sana watoto tangu wakiwa wadogo, tukiwafundisha kucheza mpira, tukiwafundisha kusoma, ni vizuri pia wakajenga tabia njema ya kujiwekea akiba. Na hili ndio hasa lilikuwa lengo letu sisi kama Simba Sports Club, kuhakikisha kwamba wabia wetu wote wa mabenki wanakuwa pia na bidhaa ya kadi ya watoto, au Kiingereza tunaita Simba Cubs. Sababu wote tunawafahamu wale watoto wa Simba wanaitwa Cubs, na wote tunajua jinsi watoto wa Simba walivyo wazuri kama wale waliokaa pale. Kwa hiyo hawa tuna maana maalum kwao, wawe na kadi zao maalum kabisa, na tunashukuru mabenki yamefanya kazi hiyo. Lakini jingine nieleze na kumshukuru sana Sandaland kwamba tuna jezi za watoto. Kwa Simba inajali sana watoto, na ndio maana hata jezi za watoto zipo, na hizi pia zimezingatia masharti maalum kwenye jezi hizo. Nadhani mmeziona na watoto wamezivaa. Lakini nieleze tena mambo mengine muhimu zaidi. Kwa nini mpira unafungamana na elimu? Twende tuzungumze kwa upana. La kwanza, michezo kwa ujumla wake inajenga watoto wenye utimamu wa afya. La pili, inajenga ushirikiano. Wote tunajua tukichukulia mchezo wa mpira wa miguu una wachezaji 11. Huwezi ukacheza mwenyewe, lazima ushirikiane na wengine. Kwa hiyo inafundisha watoto kujenga ushirikiano kati ya wao kwa wao na wenzao, au Waingereza wanaita teamwork. Lakini kingine ambacho ni muhimu sana kwa watoto ni suala zima la nidhamu, au Kiingereza tunaita discipline. Football inajengwa kwa msingi mkubwa sana wa nidhamu. Kwa hiyo watoto wanavyocheza michezo, maana yake inawasaidia sana kwenye kujenga nidhamu. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana. Lakini jingine kwenye dunia ya leo ambayo ina mitandao na vitu vingine vingi, kuna swala jingine la utimamu wa akili au afya ya akili. Michezo inasaidia sana. Kwa hiyo programu yetu hii ya Simba sio tu kwamba itaenda kuwavuta watoto kwa mashabiki wetu au kuwaleta uwanjani, lakini pia inaenda kuchochea mapenzi ya mchezo hususan mpira wa miguu mashuleni. Lakini jingine ni ushirikiano. Watu wengi tunatambua sisi tuliokuwa hadi leo hii tunacheza mpira, umetengeneza marafiki wangapi kupitia mchezo wa mpira wa miguu? Kwa watoto hawa watajenga urafiki na watu wengi zaidi kupitia mchezo wa mpira wa miguu.
Mpira wa miguu ni mchezo wa urafiki na ushirikiano. Kwa hiyo basi nimalizie kwa kusema kwamba programu hii ya Back to School ni endelevu, ikilenga maeneo kwa kifupi kama nilivyoeleza mwanzo, eneo la kuwaalika watoto wa shule kuja kwenye mechi za Simba, eneo la kwanza, bidhaa maalum kwa ajili ya watoto wa shule zikiwemo kadi za benki, bidhaa maalum kama jezi kwa ajili ya watoto. Lakini jingine la nne na muhimu sana ni program ambayo itahusisha walimu wetu kutembelea shule kwenye siku maalum kadiri muda ambavyo utakuwa unaruhusu, na hususan walimu wetu wa soka la vijana. Na hii ni endelevu ambalo tunaamini kwamba litaenda kuwafanya watoto wengi zaidi wapende mpira wa miguu, kwa jina jingine soka. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Na watoto, mko tayari kwa back to school? Yes, nashukuru sana. Asante Ahmed.
Asante sana CEO. Sina shaka sasa tumeelewa dhana nzima ya back to school, nini ambacho tunakusudia, na lengo kuu kwa Simba ni kutengeneza mashabiki kindakindaki wajao, na mashabiki hawa wapo ambao wanajitengeneza wenyewe naturally, lakini wapo ambao lazima ufanye kazi ya kuwatengeneza. Kwa hiyo Simba nataka kutengeneza hizo mbegu kwa mashabiki hawa ambao wako shuleni, hasa mashabiki wadogo, waanze kuifahamu Simba, waanze kuipenda Simba, waanze kuijua Simba Sports Club. Na ili uweze kufikia huko, manake ni kwamba lazima uwafate katika maeneo yao, waambie kuhusiana na Simba, waonyeshe bidhaa za Simba, wakue wakiwa wanajua kwamba kuna Simba Sports Club. Hii leo kuna shabiki wa Simba ambaye hajawahi kununua jezi katika maisha yake, na sio kama hana uwezo, ni kwamba hajui tu utamaduni huo, hajawahi kuona utamaduni huo, lakini ni shabiki wa Simba. Sasa kuepusha kuwa na mashabiki wa sampuli hiyo, ni lazima turudi shuleni tuanze kuwaandaa mashabiki wetu. Yupo shabiki wa Simba ambaye yuko Dar es Salaam lakini hajawahi kwenda Benjamin Mkapa kwa sababu tu katika makuzi yake yote hajawahi kuambiwa na mtu yoyote kuhusiana na kwenda uwanjani. Sasa kuepusha kuwa na mashabiki wa hivyo baadaye, ndio maana tunawafuata shuleni wanafunzi, tunawapeleka uwanjani waanze kuzoea maisha ya uwanjani, maisha ya kwenda uwanjani. Na Waswahili wanasema wazi kwamba samaki mkunje angali mbichi. Kwa hiyo tumeamua kuwakunja samaki hawa ili wafahamu kuhusiana na Simba Sports Club. Baada ya kueleza hayo, sasa tumpe nafasi mkuu wa program za vijana Patrick Rweyemamu, naye atueleze kwa uchache tu juu ya umuhimu wa jambo hili. Baada hapo tende tukawape zawadi watoto wetu na back to school inakuwa iko live mtaani. Meneja, karibu.
Asante sana. Siwezi kuwa na mengi ya kusema kwa sababu CEO na msemaji wa kimataifa wameshaongea. Lakini kifupi nadhani lengo kuu vile vile ni ufahamu wa sasa. Unajua sisi wakati tunakuwa viwanja vya michezo navyo vilikuwa ni vingi. Sasa hivi imetokea changamoto kubwa kutokuwa na viwanja vya michezo. Sasa inaelekea kufanya vijana wengi na watoto wengi wakose mvuto wa kuwa na hamu ya kushiriki kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo mojawapo ya lengo ni kuwalazimisha na kuwapa ufahamu vijana na watoto wetu wawe na ukaribu na kuwa na hamu ya kuingia kwenye michezo. Ukiangalia tunaweza tukasema ni faida kwa Simba Sports peke yake, lakini hapana, ni faida kwa taifa kwa maana ya kwamba ni changamoto, kwa sababu CEO amesema awali hapa kwamba kuna ishu ya utimamu wa mwili na akili. Unapochangamsha mwili kwa kucheza, unapochangamsha mwili kwa virutubisho vingi vya chakula na kila kitu, unajenga afya ya akili ambayo inaweza kulifaidisha taifa kwa upana na ujumla wake. Sisi kama Simba Sports, kwa maana ya kwamba youth development yetu program inaendelea. Tulianza na under 20, tumekuja na under 17, vile vile tuna under 15 na sasa tunarudi kwenye primary levels na hata kwenye chekechea.
Kuhakikisha kwamba tunajenga mifumo imara, ambayo inaweza kufanya urahisi wa kwenda kupata vijana bora, vijana wenye utimamu, vijana ambao wako tayari kwa ajili ya michezo yetu hapo mbeleni na kwa taifa kwa ujumla. Asanteni sana.
Asante Patrick Rweyemamu, mkuu wa programu za vijana kutoka Simba Sports Club. Na katika tukio letu hili la leo tumealika watoto, lakini vile vile tumealika na wazazi. Kwa hiyo tupate kumsikia mwakilishi wa wazazi na yeye anapokeaje jambo hili la back to school. Karibu mzazi, bana mpisheni mzazi apite. Akikaa hapa sarasikika au akae katikati?
Kile hichi kiti na madam.
Kakae pale kwa meneja.
Njoo kaa hapo kwa manager bana.
Ndijua atakupisha. Karibu Fatma.
Asante. Kwa majina naitwa Fatma, shabiki wa Simba kindakindaki, almaarufu Fetete. Najua wengi mnanijua waandishi. Pia ni mwakilishi wa wazazi kwa siku ya leo. Kiukweli tumefurahi, tumelipokea vizuri sisi wazazi kwa sababu tulikaa majumbani huko watoto wetu wanatamani, wanapenda, ukikaa ukirudi kutoka uwanjani na yeye anatamani kwenda uwanjani. Kwa hiyo kiukweli tumelipokea na tunalifanyia kazi na kwa ushirikiano tu mkubwa. Naamini baadaye tutakuwa na mashabiki wakubwa na wanaopenda Simba kindakindaki. Yaani mashabiki wa mpira wa kindakindaki ambao pia tunaweza tukatoa wachezaji umo umo, kwa sababu kuna wengine wanatamani kwenda mazoezini na wao wakaione Simba, wacheze watamani, nao wanatamani kucheza mpira. Kwa hiyo kiukweli tumefurahi, ni jambo zuri, tunawapongeza kwa hichi mlichokifanya leo. Watoto wamefurahi. Kwanza wenyewe tu ulivyosikia jana, kesho tunaenda kwenye swala la Simba, hawakulala usiku. Wanaota saa ngapi? Muda hujafika bado. Asubuhi saa 12 wengine tumefika hapa na watoto wanalia jinsi gani wamekipenda hichi kitu. Kwa hiyo tuseme tu tunawashukuru sana, tumependa. Tuendelee kushirikiana wazazi pamoja na walimu mashuleni huko walipokea hili swala. Ni swala nzuri, pia lina faida ndani yake. Tutatoa vipaji vingi kwa watoto hasa vya mpira, pia kwa taifa letu hapo baadaye tutakuwa na wachezaji wazuri wa mpira na matamasha mengine yanayoendelea. Mimi kama mzazi nasema asanteni sana, tunashukuru sana.
Asante sana.
Asante Fatma ama Fetete Star. Wakati unajitambulisha hapo, meneja akasema umesahau mpika biriani. Meneja.
Mpika biriani maarufu jamani. Siku nitamletea siwale biriani.
Sasa tumpe nafasi Hassan Bumbuli kutoka NMB na wao watuambie juu ya programu hii ni kwa namna gani wanawafikia vijana wengi kuweza kuwafungulia account na wao kumiliki akaunti ambayo ya Simba Sports mnyama. Amekuja kama bwana kutoka NMB. Vinginevyo asingeingia huko. Karibu Bumbuli.
Asante sana. Nakushukuru sana Ahmed, na kushukuru pia CEO, lakini pia nawashukuru klabu ya Simba kwa kutualika kama wadau wenu NMB katika tukio hili. Kwa kweli sisi kama benki tumefarijika sana kwa sababu changamoto ni kubwa tukiangalia tulikotoka sisi tukiwa wadogo kwenye swala la utunzaji wa fedha mpaka sasa hivi. Kwa nyinyi Simba kuja tu na program maalum kwamba mkasisitiza kwamba tuwe na Simba Card, na hii Simba Card iwe ni kadi ya benki ambayo itamtambulisha mtoto na mzazi wake atapitisha pesa yake humo. Hili ni jambo kubwa sana. Maana yake ni kwamba sisi kama benki ambao tunashughulika na masuala ya elimu ya fedha, utunzaji wa fedha, mnaturahisishia kuanza kupata wateja ambao hapo baadaye watakuwa wateja wazuri, watakuwa wawekezaji wazuri, kwa sababu watakuwa wanajua kuweka pesa kwenye akaunti zao. Na sisi kama benki kwa kweli, kwanza zoezi lenyewe limepokelewa vizuri sana na lina mwitikio mzuri sana kwa wazazi. Na sisi kama benki tulikuwa tumekwisha panga mpango ambao tulikuwa tunataka tuwashirikishe sasa Simba kwamba ili kuwapata hawa wazazi kipindi hawa watoto kipindi hiki cha likizo tuwaalike na wazazi wao pale Bunju Complex pale, waje pale wakutane na wachezaji watakao kuwepo ama wa Simba kubwa au wa Simba Queens, waje pale na sisi benki tuwepo pale, tutoe elimu kwa wazazi juu ya umuhimu wa hizi akaunti kwa watoto wao. Sasa bahati nzuri mmeliwahi na sisi tutalidaka, tutakwenda nalo kwa uzuri zaidi. Lakini yote kwa yote tunasema program yenyewe mlioianzisha ni fantastic, kwa sababu haiangalii tu eneo moja, inaangalia maeneo mengi, na kubwa zaidi ni kwamba walimu wenu ambao ni wabobezi kwenye kuibua vipaji vya vijana, tunawafahamu akina Matola, wakienda kwenye hizi shule tunaamini watatoa vijana wengi sana, kwa sababu tayari kuna vijana wengi sana ambao wamekwisha toka mikononi mwa hawa walimu na wamefanya vizuri sana kwenye taifa letu kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo tunaamini programu hii itakuwa na manufaa makubwa sana kwa taifa letu, lakini pia itakuwa manufaa makubwa sana kwa Simba kwa kutengeneza hao mashabiki ambao tunaamini kwamba wengi wanapenda kuwa mashabiki wa Simba, lakini pengine wanakwenda kwa urithi, ila sasa nyinyi mmeamua muwafate kwenda kuwapa dozi ya kwamba kwa nini wapende Simba. Na cha kuchagiza zaidi ni kwamba sisi NMB tuko nchi nzima, tupo katika wilaya zote, tupo katika kata, kwa maana kupitia pia kwa mawakala wetu. Kwa hiyo hili jambo japo mnaweza mkalianzia Dar es Salaam, lakini tungeomba pia mlifikishe mikoani huko, kwa sababu pia kuna watoto ambao na sisi kama benki tungependa kuwafikia, lakini kupitia programu yenu mkiwafikia, na tunaamini sisi tutawafikia kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo nawashukuruni sana kwa kutualika, na tuna enjoy partnership nzuri ambayo tuko nayo kati ya sisi na nyinyi, na tunaahidi kwamba tutakuwa bankers wazuri sana kwenu nyinyi na kuhakikisha kwamba tu sio tunapata tu hawa wanachama kwa ajili ya kufungua account, lakini pia klabu inaweza kunufaika na ushirika ambao tumekuwa nao.
Asante sana. Thank you so much.
Asante sana Hassan Bumbuli. Tunashukuru kwa maelezo yako mujarab. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, tunaelekea ukingoni mwa jambo letu, lakini tungependa walau watoto wawili ama mmoja aweze na yeye kuzungumza juu ya programu hii, na watoto hawa watazungumzia pale. Kwa hiyo bwana wa Azam TV, simama. Unaitwa nani?
Shikamoo wakubwa zangu, mimi naitwa Bakar Samson Elias. Tunapenda kutoa shukrani kwa programu ya Back to School. Tunashukuru sana.
Asante, nadhani ameeleweka.
Mm.
Kwa hiyo kifuatacho sasa,
Jinsia ya Ahmed bwana.
kadada Kasimba Queens kamoja
Huyo mkubwa huyo anaweza kuja. Ahmed.
au Najma njoo.
Ahmed.
Kwa majina naitwa Francisca, ninatoa shukrani zangu za dhati kwa Back to School.
Unasoma wapi?
Shule ya msingi Mtendeni.
Shule ya msingi wapi?
Mtendeni.
Ipo wapi?
Posta.
Posta. Oh, good. Umepata mwaliko lini?
Leo.
Leo.
Yeah.
Ah. Umejisikiaje?
Nimejisikia vizuri.
Vizuri sana.
Yes.
Haya, asante sana. Au kuna mwingine amebaniwa huko jamani, anataka kuzungumza? Eh? Kuna mtoto wa mwisho anataka kuzungumza? Eh? Nani anataka kuwa kama Ahmed Ali? Awe mzungumzaji. Huyo hapo. Mwite basi zungumze.
Ahmed, endelea bwana.
Haya jamani.
Ndio watoto hao. Simba furaha, umeona?
Haya jamani.
Basi tuwape zawadi.
Basi kifuatacho hivi sasa ni kuwapa zawadi kwa wale watoto ambao wamekuja kwenye uzinduzi wa Back to School, na zawadi hizi zitakuwa ni mwendelezo kadri tutavyokuwa tunatembelea shule moja baada ya nyingine kwenda kueneza dhana nzima.
Naam, ni Simba Sports Club rasmi imefanya uzinduzi wa programu yao maalum ya Back to School ikiwa na lengo la kuwafikia wanafunzi mashuleni, kuandaa utaratibu maalum wa wanafunzi kuweza kuhudhuria kuishuhudia klabu ya Simba ikiwa inacheza na pia kwa lengo la kuibua vipaji mashuleni. Kufikia hapa tumefikia tamati ya mkutano huu wa wanahabari hapa Serena. Tukutane wakati mwingine.